The wait is over. Siku ya maajabu inakuja, mwanzo mpya, mwonekano mpya, safari mpya kutoka hapa hapa Wapo Media. Nne kwa mpigo, safari mpya, mwanzo mpya. Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii. Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Nikusalimu popote pale ulipo mtazamaji wa Wapo TV kupitia kisimbuzi cha Azam Other Channels, lakini pia msikilizaji wa Wapo Radio FM, ni kukaribisha kabisa katika matangazo ya kipindi Mapambazuko. Karibu kabisa. Langu jina ni Esther Nurubeni. Kipindi Mapambazuko kimejikita katika kujielekeza kutoa ujumbe wa neno la Mungu, lakini pia maombi na maombezi yakiendeshwa naye Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Na kama ilivyo ada, ni mfululizo wa ujumbe wa kuelekea kilele cha siku ya Pentekoste. Leo ni siku ya Jumatano, nikukaribishe kabisa na bila kupoteza wakati nimkaribishe Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa katika kuendelea na ujumbe siku ya leo.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Ni wakati wa mapambazuko. Karibu mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa Wapo Radio FM Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Karibu tena katika kipindi hiki cha mapambazuko. Leo ninapenda kukukumbusha kwamba tumekuwa na kampeni ya maadhimisho ya Pentekoste ambayo kilele chake kitakuwa ni tarehe 28 mwezi huu, tukirejea juu ya uamsho wa Roho Mtakatifu kanisani. Na leo ninasukumwa kuanza somo fupi la wiki hii ambalo linatokana na changamoto ya kiimani inayoendelea katika jamii yetu ya Kikristo. Na kutokana na umuhimu na uzito wake, ninaomba mtazamaji wangu na wewe unanisikiza kupitia hapo radio, usiache kufuatana na mimi leo, kesho na kesho kutwa mpaka Jumamosi. Ni muhimu sana. Nianze ujumbe huu kwa kunukuu maandiko ya Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Mwisho wa kunukuu. Msikilizaji wangu na mtazamaji, katika kipindi cha Mapambazuko, maneno haya yameanza na Roho anena waziwazi. Kwa hiyo tutaweka bayana yale ambayo Roho Mtakatifu anaendelea kuyaweka waziwazi. Hii waziwazi maanake hakuna uficho, hakuna siri. Waziwazi maanake ni hadharani. Waziwazi maana yake ni mahali peupe, mambo yako peupe. Anasema Roho asema, anena maana yake asema waziwazi. Sasa anaposema waziwazi, hayo anayonena waziwazi yametajwa ni nyakati za mwisho ambazo anasema wengine watajitenga na imani. Kujitenga na imani maana yake ni kujitenga na fundisho sahihi la imani ambalo Yesu Kristo aliwaachia mitume wake walifundishe kwa wanafunzi wanaokuja katika huduma na uongozi wao, kwamba wengine watajitenga na hiyo imani. Watajitenga kwa namna gani? Kwa sababu watakuwa wanavutwa, wanashawishiwa kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo kuna roho zidanganyazo na kuna mafundisho ya mashetani. Roho anena waziwazi. Siku za mwisho, nyakati za mwisho. Kumbuka kwamba Roho Mtakatifu ndiye anasimamia awamu ya tatu ya utawala wa Mungu duniani, na awamu yake inaitwa siku za mwisho. Na kwa sababu ni awamu yake ya siku za mwisho, ananena wazi wazi, hafichi, hatumii mafumbo. Baba alitumia mafumbo, Mwana alitumia mafumbo, lakini Roho ananena wazi wazi, anaweka wazi yale ambayo hayakuwa wazi. Lakini kuweka wazi wazi ni kutoa taarifa ya tahadhari mapema, ili yatakapotokea watu wakumbuke ilikwisha kuandikwa, imekwisha kutabiriwa mapema kama tahadhari. Kwa hiyo Muktadha wa maandiko tuliyosoma hapa ni kwamba haya yanayokwenda kuyatafsiri kupitia maandiko haya ni mambo ambayo sasa hivi yako waziwazi na wala hahitaji mafunuo mengi ya kutafsiri, yako waziwazi. Lakini mstari wa pili anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo. Sasa anza kutoa taarifa, anasema kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe. Anasema wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru watu wajiepushe na vyakula. Nataka tu kwenye haya maneno mawili tuyajengee hoja ya uchambuzi unaokwenda kufanya. Anasema wakiwazuia watu, wakiwazuia watu, neno wakiwazuia watu, hawa watu wasemao uongo katika mstari wa pili, wakiwazuia watu. Hapo imeandikwa wasioe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe, kuwaamuru wajiepushe na vyakula. Kwa hiyo kuna kuzuia na kuna kuamuru, kuzuia na kuamuru watu wasemao uongo, wakiwazuia watu wasioe. Sasa mada yangu sio zuio la kutokuoa. Mada yangu hapa ni kile kinachoendelea hivi sasa katika mitandao na vyombo vya habari juu ya mauaji ambayo yanafanyika kwa mwavuli wa kidini, ambapo watu wasemao uongo ambao wako kwenye kambi hii ya roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hizi ni kambi, roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Watu wake ni watu wasemao uongo, kwa sababu mafundisho ya mashetani ni vituo, roho zidanganyazo ni kampeni inayofanyika kuvuta watu wakisikiliza. Neno wakisikiliza maanake ni matangazo yanayohamasisha kwenda kwenye kambi ambazo mafundisho yanayotolewa ni mafundisho ya mashetani. Jumapili iliyopita nilijibu swali la mtangazaji wa kituo chetu, na limetoka kwenye vyombo vya habari, kwenye taarifa za habari, na kuna maswali ambayo yamekuwa akija kwangu yakitaka ufafanuzi wa kile nilichosema. Sasa nitumie wiki hii kufafanua kwa kupitia ujumbe huu ambapo tumesoma Roho anena waziwazi. Inasadikiwa na kutafsiriwa kwamba yale mauaji yaliyofanyika, sababu za mauaji hayo inayowekwa kwenye mitandao, inayowekwa kwenye vyombo vya habari, inawezekana ziko sababu nyingine ambazo hazijawekwa hadharani, lakini hiyo tu iliyowekwa hadharani ndiyo headline, ndiyo breaking news kwamba watu walishinikizwa kufunga mpaka kufa ili wakutane na Yesu. Nilipokuwa nimejibu hiyo imani potofu kwamba katika Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mahali popote ambapo Mungu aliagiza, iwe ni Baba, iwe ni Mwana, iwe ni Roho Mtakatifu, kwamba watu wafunge mpaka wafe ili wamuone Baba au Mwana au Roho Mtakatifu. Hakuna andiko hilo, hakuna agizo hilo, na wala pia hakuna tukio katika Biblia ambapo watu walimtafuta Mungu kwa nia ya kufa ndipo wakutane naye, waache kula mpaka wafe ndipo wakutane naye. Kwa hiyo ile kuichukulia hii taarifa ya kwamba hawa watu wamekuwa wakifunga na kuomba mpaka wafe ndipo wamuone Yesu, hii ndilo linaitwa fundisho la mashetani. Ni fundisho la mashetani linalopingana na imani, kwamba wengine watajitenga na imani. Kwa hiyo kuna fundisho sahihi la imani kuhusu kufunga, kuna tafsiri sahihi ya neno la Mungu kuhusu kufunga, lakini hawa wamejitenga na imani hiyo, wamejitenga na fundisho sahihi la imani hiyo, kama ambavyo wengine waliibuka wakafundisha kuzuia watu wasioe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kujitenga na imani si jambo ambalo linatokea sasa katika karne ya 21. Zimetokea imani potofu katika vizazi vilivyopita. Kumbukumbu zipo katika historia, na hili linalotokea hivi sasa sio jipya, ni geni kwa kizazi hiki na linashtua na kushangaza kwa sababu watu wanapoteza maisha kwa kudanganywa na kudanganyika. Mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wangu wa Wapo Radio, mapambazuko haya ni kuhakikishie kwamba huyu Roho Mtakatifu ambaye tunamhubiri, huyu Roho Mtakatifu pekee ndiye msaidizi ambaye anaweza kutuonyesha mapema pale linapokuja fundisho la uongo. Roho Mtakatifu ndiye anayetukumbusha Yesu alisema nini, Yesu aliagiza nini, na sisi tunajuaje kwamba imani hii ni sahihi na hii ni potofu. Roho Mtakatifu amekwisha kunena waziwazi, akatoa tahadhari akisema kuna roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Asubuhi ya leo, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujumbe huu utaendelea, ila huu ni utangulizi. Nitapenda kukushirikisha kwa kukupa viashiria vya kugundua haraka pale ambapo unakutana na imani potofu au unaposikia matangazo au unapokutana na watu wenye kushawishi na kile wanachokisema unakuwa na mashaka nacho. Kuna vigezo vya kukusaidia kupambanua, na vigezo hivyo kikubwa ni kujawa na Roho Mtakatifu na kujawa na neno la Kristo. Nitafafanua vizuri ujumbe unaofuata kwenye hivyo vigezo viwili vya kujawa na Roho Mtakatifu na kujawa na neno la Kristo. Ni vigezo muhimu sana kwa wakati huu. Lakini kabla ya kuhitimisha ujumbe wa leo, nirejee kwako sasa kukwambia, ondoa wasiwasi, mashaka na yale yanayosikika na yanayoendelea kutangazwa katika Biblia. Kufunga ni nidhamu ya kiroho katika maombi mbele za Mungu. Yesu mwenyewe alisema kuna vitu vitatu ambavyo mtu hupata thawabu kwa Mungu akivifanya. Cha kwanza, kutenda wema bila kujionyesha. Cha pili, kuomba bila unafiki. Na cha tatu ni kufunga. Katika Mathayo sura ya 6 ameeleza vizuri sana hivyo vipengele vitatu. Anasema msitende wema machoni pa watu ili mtazamwe na wao. Anasema mnapoomba msipayuke payuke ovyo. Mnapofunga msijipake machokaa na kunyoa vipara ili muonekane. Anasema haya mambo mkiyafanya kwa namna ambayo sio kuangaliwa na kusifiwa na watu, Baba aliye mbinguni aonaye sirini atawajazi. Kwa hiyo na kufunga ilikuwa ni sehemu ya kupata thawabu kwa Mungu, ikiwa funga yako inakuwa ni faragha, sio ya kupiga panda, yaani kupandisha bendera, nimefunga. Kwa hiyo Yesu alijua na alikuwa anaagiza kwamba suala la kufunga Ni sehemu ya ibada kwa Mungu. Lakini matumizi ya neno hilo hivi sasa linatoka nje ya imani sahihi. Nikwambie tu kwamba kuna watu hata sasa wanafunga. Kwa taarifa yako, hata wachawi wanafunga. Hata wachawi wanafunga. Ziko roho nyingi sana zenye mapepo ambazo zinatumia nidhamu ya kufunga, ya kutokula. Kwa hiyo si kufunga ambako ni kufunga katika maana sahihi ya kufunga. Lakini hata hizo funga nyingine potofu, hakuna funga ambayo inasema funga mpaka ufe, isipokuwa hii ambayo tumesikia na inayoendelea kutangazwa hivi sasa. Na tatizo kubwa ni kwamba kinachofanya watu waathirike kisaikolojia wanaposikia taarifa hizi ni kwa sababu mahali ambapo changamoto hiyo imetokea panatumia mwavuli wa huduma za kiroho zinazotoa huduma kwa watu kwa kutumia mwavuli wa imani ya Yesu. Sasa nimalizie kwa kutahadharisha, alafu tutaomba pamoja. Ujumbe huu utaendelea kesho. Natahadharisha nini? Si kila unaposikia tangazo kwamba Yesu, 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 basi uamini kwamba ni Yesu, Yesu, Yesu. Lazima ufuatilie Yesu yupi? Maana huko Kenya pia kuna Yesu. Kwenye eneo fulani huko Kenya yuko mtu anaitwa Yesu Kristo. Na hivi karibuni tu wakati wa Pasaka kulikuwa na changamoto, tumesikia kwenye mitandao ya kijamii kwamba watu wa Kenya huko kwa bwana, sasa safari hii huyu Yesu sasa tukamsulubishe. Akakataa kwamba huwezi kumsulubisha. Ambia bwana, ni Pasaka sasa, lazima tukusulubishe. Akakimbilia polisi. Lakini unaweza ukafikiria mtu amekaa anajitambulisha ni Yesu na watu wanamwamini. Kesho tutaendelea na ujumbe huu muhimu sana, kwa sababu lazima tutafakari mambo yanayotuzunguka sasa. Na nasema hivi kwa sababu pia ni wachache wanaweza wakayazungumza haya waziwazi. Lakini mimi nakutakia amani siku ya leo. Usikutane na roho zidanganyazo wala mafundisho ya mashetani. Tuombe. Baba Mungu, katika ujumbe wa leo namweka mtazamaji na msikilizaji wangu mikononi mwako. Mlinde na roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mwepushe na watu wasemao uongo, wanaozuia na kuamuru watu katika mambo yaliyo potofu. Jidhihirishe kwake, muonyeshe njia iliyo sahihi, aifuate na akupendeze siku nzima. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Mtazamaji Wapo TV na msikilizaji wangu Wapo Radio FM, na kuwatakia siku njema. Tukutane kesho tena wakati wa mapambazuko.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM.
Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Na mtazamaji wa Wapo TV kupitia kisimbuzi cha Azam Other Channels, lakini pia msikilizaji wa Wapo Radio FM, ni matumaini yangu umekuwa na wakati bora kabisa katika kufuatilia ujumbe huo mfululizo kuelekea kilele cha siku ya Pentekoste tarehe 28 ya mwezi Mei mwaka 2025. Baba Askofu amejielekeza kukueleza jinsi gani Upentekoste wa kweli unahitajika kuwa, na bila shaka ukifuata hayo ambayo ameweza kuyaelekeza utaweza kushuhudia matunda ya Upentekoste. Mimi nikushukuru sana. Majira haya saa 12 hadi pale saa 1 kamili ni muziki na matangazo. Saa 1 kamili moja kwa moja, mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa Wapo Radio FM, tutaungana moja kwa moja katika kipindi cha habari na matukio Pata Pata. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, lakini pia endelea kufuatilia matangazo kupitia Wapo TV online kupitia YouTube, lakini pia kupitia Wapo Radio FM 98.1 Dar es Salaam, 105.3 Mwanza, lakini pia 101.9 jijini Arusha, Kilimanjaro na baadhi ya maeneo ya jiji la Tanga. Mimi ni Esther Nurben, sina la ziada. Asante, endelea kuwa nasi.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.